Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Boniface Mliga, ni padri wa Jimbo Katoliki Morogoro. Leo kanisa linafanya sikukuu ya kutabarukiwa kwa kanisa la Laterani. Laterani kimsingi lilikuwa ni jina la ukoo wa familia moja ya watu matajiri. Familia hii waliishi kwenye nyumba kubwa, nyumba ya kifahari sana. Mnamo mwaka 310, Kaisari wa Roma, baada ya kuingia Ukatoliki, baada ya kuongoka, alikabidhi jengo hili kwa Baba Mtakatifu, na Baba Mtakatifu akalifanya jumba hilo kuwa makao yake makuu. Baadaye likajengwa kanisa pembeni ya jumba hilo, na kanisa hilo likaitwa kwa jina lile lile la ukoo, jina la Laterani. Kanisa hilo au basilika hilo litabarukiwa tarehe hii 9 Novemba. Na ndio maana kanisa leo tunakumbuka tukio hilo kubwa, tukio hilo muhimu katika kanisa la kutabarukiwa kwa kanisa la Laterano. Wapendwa, tukio hili linatufundisha nini? Kwanza linatufundisha kuwa kanisa letu ni moja. Na ndio maana sote tunafanya sikukuu ya kutabarukiwa kwa kanisa hilo la Roma. Lakini pia linatufundisha umoja wa kanisa, utakatifu wa kanisa, kwamba kanisa ni takatifu. Kanisa kwa tafsiri ya jengo ni mahali ambapo pamebarikiwa, pamewekwa wakfu, pametabarukiwa, pametengwa kwa ajili ya kukutana na Mwenyezi Mungu, kuchota neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi sana, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe tunaalikwa nasi kuthamini na kuheshimu miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tumuombe Mwenyezi tunapofanya sikukuu hii, kwanza tulinde na kudumisha umoja wa kanisa, lakini pia umoja wa wanakanisa. Lakini zaidi sana tuheshimu kanisa kama nyumba ya Mungu, kama nyumba ya ibada. Zaidi sana tulinde miili yetu ambayo ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Katika Injili ya leo kutoka Mwinjili Yohane, tunamuona Yesu akiingia hekaluni na anawakuta watu wakifanya biashara hekaluni. Wengine walikuwa wakiuza wanyama ambao walitumika kutoa sadaka, lakini wengine walikuwa wakibadilisha fedha kwa watu ambao walitoka nchi za nje, nchi za kigeni. Yesu alitengeneza kamba na akaamua kuwachapa wale ambao walikuwa wafanya matukio hayo. Kwa tukio hili Yesu anatufundisha kwamba kanisani ni mahali patakatifu na si mahali pa kufanya biashara. Ni mahali pa kuchota neema na baraka za Mwenyezi Mungu, si mahali pa kubadilisha fedha, ni mahali pa kuongea na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwa kuthamini utakatifu wa kanisa, Yesu aliamua kuwatoa wale ambao walifanya mambo kinyume na lengo la kanisa, wale ambao walifanya biashara. Kumbe nasi tuelewe na tutambue, tunapokuja kanisani tunakuja kuongea na Mwenyezi Mungu, tunakuja kuchota neema na baraka, tusije kufanya biashara. Tunaweza kufanya biashara za aina nyingi, tukaja kanisani tukatawanya mawazo yetu, tusiongee na Mwenyezi Mungu vizuri, hiyo pia ni biashara. Kumbe tukumbuke kwamba kanisani ni mahali patakatifu, kanisani ni nyumba ya Mungu, ni mahali pa kuchota neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Pengine mahusiano ya hekalu na miili yetu imekaaje kiimani?
Miili yetu ni hekalu kwa sababu ndani yetu tuna Roho wa Mungu.
Na ndio maana Yesu anatuambia vizuri kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho yuko ndani yetu. Roho ambaye tulimpokea kwa sakramenti ya ubatizo, Roho ambaye tulimpokea kwa sakramenti mbalimbali katika kanisa. Roho huyo tulimpokea na yuko ndani yetu, na ndiyo huyo ambaye anaifanya miili yetu kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, miili yetu kuwa mitakatifu. Hivyo tunapaswa kuitunza, kuilinda na kuithamini miili yetu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yetu, ambayo ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tukiichafua miili yetu, tukiitumia vibaya miili yetu, tunachafua hekalu, yaani Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yetu.